Kwa majina naitwa Fatuma Mdoe, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia.
Tunataka tusikie kipaji chako kama kijana bwana. Sasa naomba niweke kitu kimoja sawa sawa.
Wiki ya vijana 2024
Koyo na Nchama ni watu wawili tofauti, sio kundi. Kwa hiyo kila mmoja ataperform kivyake.
na matumizi ya fursa ya kidijitali katika maendeleo endelevu imekuwa ni chachu kwa vijana kwa sera mbalimbali zilizowekwa na serikali katika kumhuisha kijana kuwa na mawazo chanya katika kulijenga taifa.
Naomba tuelewane. Kila mtu analipwa pesa yake, sio kundi. Kama sivyo tubadilishe tuwaite kundi. Kila mtu ataperform peke yake. Kwa naomba nianze na Koyo, alafu atafuata Nchama. Kila mtu aperform jamani. Sawa eh? Yes. Kwa naomba nianze na kama mko sawa sawa, mkirusha hapa dakika chache na kujiandaa, nimlete Mzumbi MC.
Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa mbalimbali alizozitoa.
Mzumbi MC. Mzumbi MC.
For example, kwenye sekta ya kilimo, Wizara ya Vijana ilitoa mikopo kwa ajili ya kuwawezesha wakulima.
Mzumbi MC. Nisafishie njia wakati Koyo anajiandaa pamoja na Yes. Yeah.
Jana tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kujua vijana wana mchango gani katika taifa hili.
Nimemwona mwanangu mwenye za hela, unajua haya mafreestyle hela. Kubwa na Recho
Kauli mbiu ambayo inasema vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu ni kauli mbiu ambayo ina akisi au inaendana na mazingira halisi yalipo leo.
alafu baada ya Recho tunaye mwezeshaji hapa, mwezeshaji pia hapa mzee wa kuja kidogo, alafu sasa niende kwa watu wale wenye za kuumiza kabisa, na wale nataka tusikie hapa, tunaenda kuamsha watu pale chini, tuamshe twende vizuri.
Ukiangalia vijana wengi ambao wamepata elimu kwa kiwango fulani wanatarajia wanufaike na fursa za kidijitali zilizopo. Na nafikiri tumeona kwamba karibuni wakati serikali ya awamu ya sita ilivyoanza, tulishuhudia uondolewaji wa baadhi ya vikwazo ambavyo vilikuwa vinazuia vijana wasitafute au wasitumie fursa za kidijitali zilizopo kwenye maeneo kama YouTube, Instagram, na tumeona kuna usikivu wa kiwango fulani pale ambapo labda mazingira ya fursa hizo yanataka kuminywa.
Kwa hivyo tujiandae ili watu
Kama wakati ule tulisikia kwamba watu wanaouza kwenye njia ya mitandao wangeweza kuombwa au kulipa kodi, lakini tuliona kwamba hatua zilichukuliwa za kuzuia hicho kuto kufanyika.
haya. Naomba kwa wale wote walioleta vitabu vilivyoweza kusainiwa na Mheshimiwa Waziri, viko tayari, tayari.
Tulioshuhudia upunguzwaji wa gharama zile za usajili au wa kulipia kwa mwezi au kwa mwaka katika mitandao ya YouTube.
Akasema uwe viko pale kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu.
Kwa hiyo nadhani kwa ujumla tunaweza kusema kwamba maboresho ya maeneo hayo makuu, hata uanzishwaji, najua kwamba kuna kuendelea kutengenezwa kwa sera inayohusiana na masuala ya ICT ambao kiujumla ndo tunaongelea fursa za kidijitali.
Naomba twende jamani, wale wote waliopeleka vitabu kusainiwa Waziri, tafadhali twende tukavichukue.
Kwa majina anaitwa Badru Juma Rajabu, ni mshiriki wa wiki ya vijana kupitia shirika la vijana linalojulikana kama Recess Development. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuamini, lakini pia kwa kuendelea kuwasapoti vijana kwenye sekta mbalimbali. Bila kumsahau Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa champion wa masuala ya vijana, na tukio hili linafanyika hapa Mwanza, mkoani Mwanza, na hapa kuna kumbukumbu ya mambo mengi sana ambayo yanaashiria uchampion wa Mheshimiwa Rais. Kama tunakumbuka mwaka 2021 Juni, Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na vijana wa nchini Tanzania hapa mkoani Mwanza, na ambapo alidhihirisha rasmi namna gani anaweza ka champion ama champion wa masuala ya vijana. Na mambo ambayo nakumbuka alielekeza wizara na wadau waweze kusaidia jitihada za kuwainua vijana nchini Tanzania, na jambo mojawapo ilikuwa ni uundwaji wa baraza la vijana nchini Tanzania. Sasa wiki ya vijana imerudi tena hapa Mwanza kwenda kutuonyesha mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan. Tukiona maendeleo ambayo yanatokea kwenye sekta za viwanda. Ukienda Wizara ya Kilimo kule kuna masuala ya BBT, Building a Better Tomorrow, vijana wamefikiwa pia kule.
Naomba seti bendera haraka tumalizie.
Ofisi ya Waziri Mkuu pia vijana wamefikiwa kupitia mikopo mbalimbali, na hapa Mwanza kwenye wiki ya vijana kuna vijana wenzetu wamewezeshwa kama wabunifu.
Seti bendera haraka tumalizie. Moja ya mwisho, alafu niende kwa watu wanne sasa. Naomba.
Nichukue fursa hii pia kumpongeza na kuendelea kumtia moyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fursa sisi vijana wa Kitanzania, na sisi na serikali imeendelea pia kutuamini na kutuwezesha sio tu kwenye nyanja za uongozi, lakini hata kiuchumi na maeneo mengine tumeendelea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.